Kitu cha kwanza kabisa nataka tuone nini tunaweza kutoa kwa ajili ya viongozi wa kiroho, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Hii ninaita ni zawadi. Zawadi gani ambayo unaweza ukatoa kwa ajili ya kiongozi wako wa kiroho, kwa ajili ya mchungaji wako, mtumishi wa Mungu, baba yako wa kiroho, mwalimu wako, yule ambaye ni kiongozi kwako. There is a gift you can give. Na kwa nini nazungumza kuhusu zawadi ambayo unaweza ukatoa? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa 40 itakuwa vizuri zaidi tuweze kupata maana. Na ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe anazungumza na watu. Mathayo sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 40 anasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Huyu ni Bwana Yesu anaionyesha nafasi ya mtumishi wake katika heshima kwa kiwango ambacho anasema anayewapokea ninyi amenipokea mimi. Yale ambayo mtawatendea wao mnanitendea mimi. Na ndio maana tunaona neno moja la pekee sana wakati Bwana Yesu anamtokea Sauli akiwa njiani kuelekea Dameski. Wakati anamtokea Sauli anamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Kwa Kiingereza anasema why thou persecuting me? Kwa nini unanitaabisha? Kwa nini unanitesa? Sauli anauliza nani wewe? Anasema ni mimi Yesu wa Nazareti unayeniudhi. Lakini Paulo mtume anasema nalikuwa nikiliudhi kanisa. Nilikuwa nikiliudhi kanisa. Alikuwa akiwaudhi wanafunzi. Yesu hamwambii kwa nini unawaudhi wanafunzi wangu, anamwambia kwa nini unaniudhi? Kwa nini anatumia hilo neno? Kwa sababu kanuni inaonyesha yale mnaowatendea wao mnamtendea Bwana wao, mnamtendea Yesu. Kama utawatesa watumishi wake, maana yake unamtesa yeye. Kama utawaudhi wao, maana yake unamuudhi yeye. Ndio ambacho Yesu Kristo anaonyesha. Na ndio maana alisema ili neno kwamba mtakuja kwangu nitawaambia nalikuwa uchi hamkunivika nguo, nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilihitaji, nilibisha hodi hamkunikaribisha. Na mtasema Bwana, lini ulikuwa na njaa? Watu watauliza Yesu, lini ulikuwa una njaa tukakunyima chakula? Lini ulikuwa una nguo tukupa? Alafu anasema atawaambia kwamba hamkuwatendea wadogo wa hawa, mliwanyima yale ambayo mlipaswa kuwatendea mema. Mstari wa 41, tunarudi kwenye Mathayo 10:41. Anasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Mstari wa 42 muhimu sana, anasema na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia haitampotea kamwe thawabu yake. There is a reward. Kuna thawabu, kuna nini? Kuna taji kwa ajili ya wale ambao watawatendea mema. Tena anasema hata yule anayeonekana ni mdogo kati ya hawa, kama mtu atampa ngaa kikombe cha maji ya baridi ambacho kila mtu anaweza akafanya, anasema haitampotea thawabu yake. Kwanza kwenye hilo andiko atakuwa ufahamu tayari thawabu ya kumtendea mema mtumwa wa Bwana Yesu haitoki kwa mtumwa, inatoka kwa Bwana mwenyewe, kwa sababu yeye ndio aliyeamuru. Kwa hiyo hautakiwi uangalie kwamba nimemtendea mema, je, ana nini mkononi atanipa? Cha kwanza utakuwa ufahamu aliyeamuru thawabu katika kuwatendea mema ndiye anayeitoa thawabu. Kwa hiyo your reward comes from the Lord. Thawabu yako inatoka kwa Bwana aliyeamuru kuwatendea mema. Hata ukimpa ngaa kikombe cha maji ya baridi, anasema thawabu yako haitapotea. Ameahidi, ni mwaminifu. It is very sure. Kwa hiyo sasa hii ninachojifunza hapa, nataka tuone mambo saba, kanuni saba muhimu za namna ambavyo tunawapokea sasa watumishi wa Mungu, namna ambavyo tunawapa ngaa kikombe cha maji ya baridi. Ni kitu gani tunaweza tukafanya kwa watumishi wa Mungu? Sikiliza vizuri uweze kuelewa, kwa sababu huwa watu wengi wanasema natamani mtumishi, yani mfukoni tu sina kitu, ningekuwa hata na kitu nitoe, na wengine wanakuja kumshika hata mtumishi na 500, hebu chukua hii ukanywe maji, hebu baki hapo nisikilize ili ujue kama hiyo italeta maji au itakuwa ni dhihaka. Tuko pamoja watu wa Mungu. There is a reward. Kuna thawabu kwa wale wanaotenda vyema katika watumwa wa Bwana, wale ambao amewaagiza, amewatuma. Na ndio maana alipoagiza wanafunzi wake Aliwauliza ikiwa walikosa kitu mfukoni, walihitaji hawakupata, wakasema hapana, walikuwa navyo vyote, kwa sababu aliwaagiza katika kanuni hii kwamba wale watakaowapokea wasiwanyime mema yaliyo katika mikono yao kutenda, wasiwanyime mema yaliyo katika mikono yao kutenda, uwezo waliokuwa nao uonyeshe. Lakini sasa ni lazima tuje katika kweli ya neno la Mungu kujenga fahamu za watu. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanafikiri kitu pekee wanaweza wakafanya kama zawadi kwa watumishi wa Mungu ni kuwapatia fedha peke yake, labda mali, umpe gari, umpe nyumba, umpe nini. Lakini wapo ambao wametenda hivyo kwa watumishi wa Mungu, lakini kuna mengine wameshindwa kuyafanya kwa kiwango ambacho hata vile walivyotoa havina thamani, havina thamani, havina hata thawabu kwao. Na kuna wengine kwa sababu wanafikiri hiyo ndio njia pekee, wamejikuta hawapatikaniki, they are not available, hawapatikaniki kwenye wajibu wa msingi ambao nao unahesabiwa ni huduma, ni zawadi ya mtu. Sasa kuna mtu ananisikiliza ambaye yeye anajua kabisa ameshakariri miaka yake yote kwamba watumishi ndio wanawapa watu vitu, ndio wawaombee, ndio wahudumie. Una mahitaji kede kede umeandaa, kila ukipiga simu ni kuelezea matatizo, ukituma message ni matatizo, mpaka mtumishi akisoma inabidi asome kwa ananena kwa lugha, lakini hujawahi kufikiria kwamba ni kitu gani ambacho una nafasi ya kufanya kikabaki kuhesabiwa ni huduma, ni zawadi kwako kwa mtumishi wa Mungu, na wewe unapaswa kuwajibika. Mungu anaposema kwenye Isaya 43 kwamba ulikuwa thamani machoni pangu, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. God is a God who gives people for his servant. Ile kwamba mtumishi wa Mungu ana mafuta, ana upako, ana neema, amejaa roho, haimaanishi hahitaji watu. Haimaanishi hahitaji watu, haimaanishi kwamba yeye hakuna eneo ambalo anahitaji na yeye kuhudumiwa. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu anahudumia na yeye anahitaji kuhudumiwa. Tuko pamoja watakatifu? Na yeye ni mpakwa mafuta wa Mungu and yet anahitaji kuhudumiwa. Na yeye kuna eneo ambalo anahitaji huduma, kama ambavyo mtu binafsi na yeye anaweza kuhitaji huduma. Chukulia mfano mzuri. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Musa, Nabii Musa. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, let's take a read in the book of Numbers, Masole Kamprediga Sontai. Tunamuona Musa ambaye ni nabii, amepewa kazi na Mungu kabisa, alafu anafanya kwa namna ambayo baba mkwe, sio hata mtumishi mwenzake, baba mkwe wake anaona sio sahihi. Kwenye kitabu cha Kutoka sura 18 from verse 13 up to 17. Tumefika hapo, tuanze mistari michache pale kuanzia 13 ukisoma habari yote ile mpaka mstari wa 27. Lakini mimi nitasoma pale kuanzia mstari wa 10, tuanzie 13. Kila mzaliwa wa kwanza, okay, mstari wa 14. Kisha 18, sorry. Nasema 13. 18 kuanzia 13. Hapo tunaona kuanzia kusoma kuanzia mstari wa 12. 12 anasema Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hadi jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani ili watendealo watu hawa? Kwa kuwa wewe kuketi, kwani wewe kuketi hapa peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akajitetea, akamweleza mkwewe kwamba ni kwa sababu watu hunijia mimi wapate kumuuliza Mungu. Mstari wa 17, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sasa ukisoma vizuri utaona hapa Yethro anampa ushauri Nabii Musa. Yeye sio nabii, yeye ni baba mkwe tu, lakini mchaji, maana tunaona alienda kutoa na sadaka. Musa ni nabii, ni mtumishi wa Mungu, amepanga, ana ibada ya one on one. One One on one. Wanakuja mpaka mtu ambaye anasema mimi ni, anaulizwa we shida yako nini? Anasema tu yani mtumishi nimeishiwa na chumvi. Wote au Musa anajipanga kuwasikiliza. Mwingine ana we shida yako nini? Mtumishi wa Mungu, na nikiamka asubuhi nakuwa napiga chafya sana, napiga chafya sana. Yaani vitu ambavyo vinaweza kupoteza muda na anapaswa wasikilize mmoja mmoja. Ni nabii wa Mungu, ana one on one kuanzia asubuhi hadi jioni. Baba mkwe anamwambia wewe ni nabii ndio, ni mtumishi wa Mungu ndio, lakini utadhoofu. Na hekima iliyokuwa kwa Musa, aliukubali ushauri. Angekuwa mtu mwingine angesema mimi ni mpakwa mafuta, nitadhoofu vipi? Mimi ni mtumishi wa Mungu na nitadhoofu vipi? Akampa hekima, akaambia tafuta watu. Wewe ni nabii ndio, lakini unahitaji watu. You need people. Na akampa na sifa zao. Ukisoma mstari unaofuata pale, akaambia sikiza sasa neno langu, nakupa shauri, na Mungu nawe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao, nawe utawafundisha zile amri za sheria. Mstari wa 21 anasema zaidi ya hayo utajipatia kati watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Kwa sababu lazima awepo mtu anayechukua mapato ya udhalimu kwenye one on one. Muda wowote anaweza akamwambia mtu hii kesi inahitaji, Mungu anasema leta dola hii. Utapeli ndio unaanziaga hapo sasa kwenye huduma za kinabii. Na fika jiandikishe pale, mtu anafika, leta hela fulani nikuweke kiti cha mbele. Leta hela fulani, baba akija tu nitamwambia akuhudumie. Huo ndio utapeli unaanzia hapo, na sisi tumeshawahi kukutana nao na Bwana ametusaidia. Sio kwamba sisi kwa matapeli, hapana, tumekutana na matapeli huko hapo, watu wa Mungu. Yethro anamshauri Musa, you are a man of God, lakini unahitaji watu. Yesu Kristo anakuja duniani kama Mwokozi, lakini tunaona anakuwa na wanafunzi. Alikuwa na wale 70, baadaye akawa na wanafunzi 12, naye alihitaji watu. Kwa ile kwamba mtumishi wa Mungu ametiwa mafuta haimaanishi kwamba hahitaji watu wanaomzunguka, na anahitaji huduma. Yaani wale watu wako kama mapambo, wale watu walimzunguka Yesu kwa ajili ya huduma. Tunaona hao waliomzunguka Musa kuna namna walikuwa wanahudumia. Sasa huduma, zawadi gani unaweza ukatoa? Ya kwanza, namba moja kwa mtumishi wa Mungu ni kuomba kwa ajili yake. Kuachilia moyo wako, kutenga muda wako, kupiga magoti yako, kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. That's the gift. Hiyo ni zawadi. Mtu ambaye, yule ambaye anaweza akasema Bwana, mimi na mimi natamani ningempa mtumishi gari, natamani ningempa nyumba. Kama unayo toa, kama hauna, kuna zawadi inaitwa maombi. Kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ni jambo la msingi na la muhimu sana. Tuko pamoja? Kuna habari moja nilikuwa naisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunaona Paulo mtume aliletewa unabii na nabii Agabo, na akaonyeshwa kwamba akienda Yerusalemu atamfunga. Akawaambia, ninyi mnaongelea kuhusu kuteswa, mimi niko tayari hata nini? Hata kufa. Akaondoka. Lakini unabii ulikuja kabisa kwamba ni Mungu amesema na nabii wake. Alafu Biblia inasema neno moja zuri sana. Wale watu wakanyamaza, wakasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hao ni maombi yao waliomba. Katika kipengele kinachofuata huko mbele nitaongelea hekima ya namna ambavyo sasa, leo nazungumzia zawadi. Nitazungumzia sasa namna ambavyo unaweza ukapokea